Madebe Company Limited inakualika ewe mkazi wa Njombe na Tanzania kwa ujumla kufika katika bustani yao. Hapa utapata miche bora iliyozingatia sifa na kuandaliwa kitaalamu. Uchukuapo mche wa parachichi Madebe Company Limited, tegemea mafanikio makubwa katika shamba lako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767603723 au simu namba 0759337959 au simu namba 0759301067. Nyote mnakaribishwa.
Madebe ndio maarufu kwa kuzalisha miche bora kama mnavyoiona hii miche bora kabisa. Tunawakaribisha sana msimu wa upandaji, njoo mpate elimu ya upandaji bora na utunzaji katika miche. Sisi tumedhibitiwa na taasisi ya kudhibiti mbegu TOSCI.
Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Njombe mapema leo, mkurugenzi wa uenezi, vijana na michezo wa Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Taifa kupitia SMAUJATA Johnson Mgimba amesema kuwa kama muungano wa kupinga ukatili hapa nchini wana wajibu wa kupinga masuala ya ukatili na mauaji, ambapo amesema kuwa matukio hayo ya ukatili yanapaswa kupingwa vikali, huku akimpongeza mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka kwa kupinga ukatili ndani ya mkoa huo.
SMAUJATA kama ambavyo wengi tutakuwa tumeisikia, hii ni jumuiya ya Watanzania, ni jumuiya huru ya Watanzania ambapo mle ndani tupo vijana, wapo wazee, wapo watu wazima, wapo wafanyakazi. Ni jamii ya Watanzania wazalendo ambao tumeamua kusimama kuupinga ukatili unaojitokeza katika jamii yetu. Tunao ukatili mwingi sana ambao unatendeka katika jamii yetu. Tunao ukatili wa kijinsia, ukatili wa kibiashara, kuna ukatili wa kimasomo, kuna ukatili wa watoto. Kwa hiyo SMAUJATA kama shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii ya Mtanzania, sisi tumeamua kusimama, kupiga kelele, kupinga kila aina ya ukatili ambao unajitokeza kwenye jamii yetu. Sasa leo nimewaiteni sisi jamii au jumuiya ya SMAUJATA tunaoongozwa na mwenyekiti wetu Musewe Bulugu. Tumeona tuje tulizungumzie jambo ambalo ndani ya miezi miwili imeshika kasi sana katika nchi yetu. Mauaji tumeona tumeyasikia kwa spidi sana. Kuna utekaji wa raia umeibuka kwa kasi sana. Vitendo hivi vimechukua kasi sana ndani ya muda mfupi huu uliopita. Kitu ambacho kimepelekea baadhi ya Watanzania au baadhi ya wananchi, wapo wanaoilaumu serikali kwamba pengine haijachukua jukumu lake la ulinzi sawa sawa, hasa kwenye kipengele cha utekaji ndicho ambacho kinapigiwa kelele sana wakinasibu na serikali. Lakini sisi SMAUJATA tumeona tuyaseme haya. Kwanza tunataka Watanzania wajue mambo haya yanatokea ni kwa sababu ya ukatili ambao umekithiri katika jamii yetu. Yaani mambo haya ya utekaji, mambo haya ya mauaji hayatokei tu, lazima kuna mzigo mkubwa ambao upo nyuma ya pazia. Yaani mtu hatekwi tu, lazima kuna sababu kubwa ambayo ipo nyuma yake. Wengi tunatazama sana kwenye muktadha wa kisiasa, lakini hapana, pana mambo mengine yapo nyuma ya pazia ambao uweza kuna udhulumaji umetumika, kuna ukatili umefanyika, kuna jambo lolote ambalo lilikuwa kinyume lilitendeka. Baada ya hapo mtu akaona hana uwezo wa kumstahimili mtu fulani, anaamua kupita njia hiyo ya labda kutafuta watu waende wakateke, labda wamtese na vitu kama hivi. Kwa hiyo zipo sababu nyingi zinazopelekea haya mambo yote yanatokea katika jamii yetu. Mauaji yanayotokea hayatokei tu, kuna sababu kubwa inakuwa ipo nyuma. Kuna ukatili mkubwa ambao unakuwa umefanyika nyuma, aidha ukatili wa kingono, ukatili wa kibiashara, ukatili wa kijinsia unakuwa umetokea, ndipo mtu ambaye ameshindwa kustahimili lile jambo anaamua kuchukua maamuzi magumu. Sasa SMAUJATA tumeona tuje na operation hii ambayo Mheshimiwa Rais alikuja na hii philosophy ya 4R kwenye ulimwengu hasa hasa wa kisiasa. Alizungumza zile 4R ambazo tumeanza kuziishi sasa, na hasa hasa kwenye ulimwengu wa siasa, watu wawe na maridhiano, watu wawe na ustahimilivu ili tuweze kufanya mageuzi na mwisho tufanye ujenzi wa jamii yetu. Sasa sisi tumeiomba Ile filosofi ya Mheshimiwa Rais ya 4R tuilete kwenye maisha yetu ya kila siku. Zile filosofi za Mheshimiwa Rais za 4R tuzilete kwenye maisha ya baina ya ndugu na ndugu, baina ya jamii na jamii, ili tuweze kuyanusuru haya mambo yote ambayo yanajitokeza mara kwa mara tumekuwa tukiyasikia. Tumesema mtu hatekwi tu na mtu hauawi tu, kuna sababu kubwa ipo nyuma. Sasa tunataka tuiombe jamii tuwe na mioyo ya ustahimilivu pale tunapokutana na jambo lililo kinyume na kadri ulivyokuwa unafikiria. Aidha umetendewa kwa makusudi, aidha mtu amekutendea kwa bahati mbaya, aidha mtu amekutendea kwa kudhamiria. Basi tuwe na moyo wa ustahimilivu wa kuyapokea yale ili yatupeleke mezani tuweze kufanya majadiliano kwa amani, na hatimaye tutafikia maridhiano ambayo kila mmoja atafika kutambua kosa alilolifanya, na hatimaye tutakuwa tumefanya mageuzi ya utatuaji wa changamoto zetu zinapotukuta. Tujitahidi kuwa na mioyo ya ustahimilivu unapokutana na jambo gumu katika maisha ya kila siku, ili upate ujasiri wa kuweza kukaa mezani na yule aliyekutendea ili muweze kujadiliana. Kwa hiyo changamoto zetu nyingi tumesema tujaribu kuzipeleka mezani, tukae, tuzungumze, tujadiliane, tutafikia maridhiano. Na tukifikia maridhiano tutakuwa tumefanya mageuzi makubwa sana ya utatuzi wa changamoto zetu ambazo zinatukuta kila siku. Na hapo tutakuwa tumejenga jamii mpya ya Watanzania ambayo tunaamini katika maisha ya kila siku changamoto zipo, kutofautiana kupo, kuwe kwa bahati mbaya, kuwe kwa makusudi, mwingine ni roho tu, sasa ameshaamua kuwa na roho hiyo, zipo kwa sababu ndio jamii yetu. Kwa hiyo sasa zinapotukuta zile changamoto, tusiende kuchukua maamuzi ambayo yanakuja kuigharimu jamii yetu, yanakuja kugharimu familia zetu. Basi tujaribu kuchukua maamuzi ambayo yatatupeleka tukae mezani, tujadiliane, tushauriane, tuombe ngazi. Sasa hivi hata kwenye mahakama zetu wametenga sana lile dawati la watu tukae mezani kujadiliana. Kwa hiyo filosofi za Mheshimiwa Rais za maridhiano zilikuwa ni reconciliation, resilience, reform na rebuilding. Tumeona tuzilete kwenye maisha ya kila siku. Watu tunapokutana na changamoto tuwe na mioyo ya ustahimilivu wa kuyapokea, kwa sababu ndio jamii yetu tunayoishi nayo, ili tupate kufanya maamuzi sahihi, tuweze kukaa mezani, tufanye majadiliano ili tufikie maridhiano. Yule aliyekosea amrudie mwenzie, na tutakuwa tumefanya ujenzi mkubwa sana wa jamii yetu ambayo itakuwa imefanya mageuzi makubwa sana kwenye utatuzi wa changamoto zinazotukuta kila siku. Kwa hiyo ombi letu kwa Watanzania, tuzichukue 4R za Mheshimiwa Rais, philosophy ya 4R ya Mheshimiwa Rais tuilete kwenye maisha ya kila siku, baina ya ndugu na ndugu, baina ya jamii na jamii, baina ya kundi fulani na kundi fulani. Jambo hili tukiweza kulifanikisha litatuondolea hii sura ambayo ilikuwa ipo inajitokeza, na hata lawama zilizokuwa zikipelekwa kwenye serikali. Unajua serikali inamlinda mtu, serikali inanilinda mimi kama mimi, lakini haiwezi kulinda moyo, haiwezi kulinda roho. Kilichopo ndani ya moyo wangu ni imani yangu na moyo wangu, ndivyo vinavyofanya maamuzi. Sasa hizi changamoto zinazotokea za utekaji, serikali haiwezi kuchunguza mpaka moyo wa mtu. Yenyewe itakulinda tu physical, lakini moyo wako unachowaza ndani ni wewe na imani yako. Kwa hiyo jamii yetu ikiweza kuzipokea hizi 4R za Mheshimiwa Rais au filosofi hii, tukaishi kwenye maisha kila siku, tunaona kwa sehemu kubwa tutapunguza hizi changamoto za ukatili ambazo zinajitokeza na zimejitokeza siku kadhaa zilizopita, na hatimaye jamii yetu itarudi kwenye utulivu, na hatimaye tutaenda kuilinda amani ambayo iliasisiwa na wazee wetu, ambapo nchi yetu inasifika kuwa ni nchi ya amani na utulivu, ambao ndio mpaka leo hii unaona watu tunaishi kwa amani. Changamoto hizi ndogo tuzitatue na tuzimalize kwa kupitia mfumo huu ambapo SMAUJATA tumeomba tutumie hizi 4R za Mheshimiwa Rais. Na ziara kabisa ya kwenda kumfikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu mmoja ya sehemu ambapo limejitokeza hili jambo hili ni katika mkoa wetu wa Njombe pia. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa jitihada hizo ambazo amezifanya. Kwa hiyo sisi kiongozi yoyote ile wa serikali atakayesimama kuungana na sisi Kuutokomeza, kuupinga na kuutokomeza ukatili katika jamii yetu, sisi tunaungana naye kwa mikono yote miwili. Nimeusoma waraka na ninamuunga mkono na tunampongeza sana, na yeye ndo icon tutaanza kutembea naye, kwa sababu katika wakuu wa mikoa ambaye ameanza amegusia hicho kipengele, basi ni mkuu wetu wa mkoa wa Njombe. Tunaungana naye na waraka wake tunatembea nao. Waraka huu wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa ni sehemu ambapo jamii sasa, unajua kuna sehemu kujiachia. Jamii yetu inatakiwa kupewa elimu na kutamkwa mara kwa mara, ndio jamii yetu ya Watanzania. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu haya mambo yametokea kwa kasi kidogo katika mkoa wa Njombe, na mkuu wa mkoa ametoka na huu waraka. Tunaamini watu wakisikia kumbe serikali ipo inalifuatia jambo hili, inaweza ikarudisha nyuma wale waliokuwa na nia ovu, kuna kwamba serikali ipo macho kumbe. Kwa hiyo tuna imani waraka huu utasaidia kuitambulisha jamii kwamba serikali ipo, bado inatolea macho swala hili la ukatili. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa amefikiri labda hili jambo halipo, serikali haiwezi kufanya jambo lolote lile, anashtuka. Kwa hiyo tunaamini waraka huu wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa utasaidia kwa sehemu kubwa.
Baada ya changamoto hii.
You are watching Digital News Tanzania.